Ni takribani zaidi ya miaka 20 iliyopita, wanafunzi hao waliomaliza miaka ya nyuma katika shule ya sekondari Kahunda wanakutana kwa mara nyingine tena wakiwa na nyuso za furaha baada ya kukutanishwa na mtandao wa WhatsApp ambapo wanaishi mikoa mbalimbali hapa nchini. Uchakavu wa miundombinu ya shule hiyo ni moja ya ajenda kuu waliokuwa wakijadili wanafunzi hao, ambayo ilizua mjadala mkubwa uliozaa matunda kwa kuchangishana fedha zitakazowezesha ukarabati huo.
Kwa hiyo katika WhatsApp ile tuliendelea kuwa tunawasiliana na baadaye idea hii ikawa imejitokeza kwamba isiishie tu kwenye mawasiliano ya kawaida, lakini pia ni vizuri sasa tukarudi mahala ambako palituunganisha na tukaona nini cha kufanya kama ukumbusho, lakini pia kama shukurani kwa sababu tumepata mafanikio kupitia elimu ambayo tulitoa katika shule hii.
Kipaumbele cha wanafunzi hao ni kuanzisha ujenzi wa jiko jipya linalotarajiwa kugharimu shilingi milioni 12.6 pamoja na ujenzi wa choo chenye matundu 4 ambacho kitagharimu shilingi milioni 4.9.
Kiukweli kwa vyoo vya madarasani hali ya vyoo ilikuwa ni mbaya. Kwanza ni vyoo vimechakaa sana, lakini pia jengo la choo kwa upande wa wavulana lilikuwa limekwisha bomoka tayari, kwa hiyo halifai tena kwa matumizi. Hali hii inawagharimu wanafunzi wakiwa madarasani, wanapokuwa katika shida ya kwenda uani, basi na walazimu kwenda mabwenini kutumia vyoo vya mabwenini. Lakini pia kwa upande wa jiko, jiko limechakaa sana, nadhani mnaweza mkaliona jinsi lilivyo. Limekuwa chakavu, sakafu imekuwa imeharibika, madirisha, paa, kuta, kiasi kwamba hata ukisema ujaribu kulikarabati linaporomoka tu.
Kwa kweli jiko letu ilikuwa lina mazingira magumu, lakini sasa tufanyeje? Labda tunaweza kusema kulingana na hali ya wale waendeshaji wa shule, shule ikawa mambo yakawa ni magumu, kwa sababu shule imekuwa na mmiliki mwingine, ikitoka hapo anachukua mwingine, anashindwa kukidhi vigezo. Lakini sasa tulikuwa tunafanyia tu kazi hivyo tu kwamba tufanye tu hivyo polepole, labda ipo siku Mungu anaweza akaleta neema. Lakini kwa huu ujio wa hawa wanafunzi, naona Mungu ataleta tu neema, hilo jiko likiishaisha tuweza kupata jiko la kisasa na afya za wanafunzi zitaendelea kuwa nzuri.
Changamoto zinazotukabili ubovu wa vitanda.
Sambamba na ujenzi huo, lakini pia wametoa chaki pamoja na vitabu vya masomo mbalimbali ambavyo wamesema vitasaidia kupunguza upungufu wa vitabu katika shule hiyo. Esther Sumira, Azam News.